Jamani, hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii ya Teacher Alvin. Tuangalie nini kilijiri. Je, mapenzi yao hawa yanakuwaje aje? Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Na thamini sana na natambua mchango wako ewe mpenzi mda wangu popote pale ulipo. Basi nikukaribishe tu uweze kutega sikio lako tujue nini kilijiri katika simulizi hii. Karibu. Akawa anafanya vitu vya kijinga hasa akiniona mimi. Siku moja nilipomwona nikapita karibu yao nikiwa na Eliza. Afu nikaropoka kiu ya bia haikatwi na maji. Alikuwa kamwekea mkono akatoa na kuondoka. Ila kiaina fulani madam alijua kuna jambo kati yetu. Kama sio mimi ni Eliza. Na mbaya zaidi kanampenda Alvin. Na Alvin hajampenda madam. Mahaba yake anaonyesha akiniona mimi tu. Nikishapita basi anaendelea na mambo yake. Lakini mimi mwili wangu ulianza kuonyesha dalili sio. Kuna kupima kwa magendo kitu imo. Nyie nilijuta. Nilikesha nalia. Sikumshirikisha mtu. Eliza kulivyokucha alijua nina tatizo. Aliniuliza lakini hata nguvu ya kumjibu sikuwa nayo. Nikaondoka. Niende kumwambia muhusika. Ila nikakumbuka sasa hivi ni mchana. Nikarudia njiani. Ilikuwa ni weekend. Wakati narudi ndo nakutana na Eliza. Kakaa kinyonge na machozi, nikapata hofu. Kweli nilimsogelea nijue nini shida. Alinitizama tu, akanikumbatia, akaniuliza ni ya nani? Nilishtuka, ila nilielewa kumaanisha nini. Yaani nilimuelewa kumaanisha nini. Sikumficha. Tulitoa kipimo na kubaliana usiku niendelee niende kumueleza muhusika ili tupate mwafaka. Kweli muda ulifika, nilikwenda kufika nikasukuma mlango, haisemi nilichokikuta. Hata sikutegemea. Nakuta watu wanafanya yao sebuleni. Ni Alvin na madam. Na watu waliniona. Alvin alimsukuma madam akadondokea huko. Akatoka bila hata nguo akanifuata. Nilivyoona hivyo nilisimama. Nikamwomba akavae, tutaongea kesho. Akaniambia, mara mama, naomba unisikilize. Sitolala bila kuongea na wewe na kuomba. Nikamwambia sawa, mimi sijakataa kuongea na wewe, ila tu kavae kwanza, na sasa hivi mimi kitu kinaniuma, naomba tutaongea kesho, nikalale. Sikumjibu hata kwa hasira wala kulia majeuri. Hapo ndo nikamchanganya zaidi. Aliingia ndani akamtimua madam kama mkimbizi. Madam akaweka chuki na mimi, yani ile mbaya. Alvin aliona aibu hata kuomba msaada tena kwa ndugu zake. Alisubiri tu kukuche tuongee. Mimi nilifika na kulala kabisa. Kidogo muda wa prepo nao ukawa umeisha. Eliza alipoona tu nimelala hakutaka kunisumbua. Akanifunika shuka vizuri kisha naye akalala. Kulivyokucha nilikuwa busy, sikutaka yeyote yani anione. Nilikwenda kukaa mbali na kila mtu kasoro Eliza tu. Niliomba asiniulize chochote, nikiwa tayari nitamwambia. Jioni prepo nilijikaza niendelee, ila nikahisi tu Alvin atakuwa ananitafuta. Nikaomba nibaki na Eliza bwenini. Nilimpa rushwa matroni akatufungia kwa ndani, mlango wa nyuma tukafunga kwa ndani mwenyewe in case kuna tatizo tutoke huo. Alafu wa mbele matroni akafunga kwa nje. Alvin alinitafuta mpaka yani akachemka. Akaamua kwenda kwa matroni kuniulizia. Matroni akaomba muda, alifuatilia atampa majibu. Hapo ilikuwa bado dakika 30 muda wa kuisha prepo. Muda ulipokwisha, matroni akawahi kuja kufungua. Wanafunzi wengine hawakuja chochote. Matron alikuja kutoa taarifa tunatafutwa sasa hivi. Nikamwambia sasa hivi saa 6 matron. Akaleta simu kuweka sikioni, ni Alvin. Aliniomba nitoke hata kwa dakika moja tu tuongee nisimkwepe. Samahani mwalimu, nilisahau, naomba kesho nitaileta. Niliongea tu kwa mfumbo. Alipiga lakini nikakata. Matron hata kuelewa. Kulikucha na makucha yake, ilikuwa siku mbaya mno kwangu.
Nilichelewa paredi kama dakika 3 hivi. Madam alikuwa akanipania aise. Nilipiga mikono mpaka ikavimba. Nikawa siwezi hata kushika peni wala kushika chochote. Yaani ikavilia damu mpaka mkuu ndo akaja kumzuia. Akajishauri eti hivi vibinti vina viburi sana. Maneno kibao. Bila kujua mwenzie ninajulikana na watu muhimu kibao tu kuliko hata yeye. Eliza alivyoona nilivyopigwa akaanza kunililia tu. Alinisaidia kubeba vitu vyangu, nilimwomba kushauriana naye jambo. Akawa kanielewa na kuingia kuniunga mkono. Moja kwa moja nilinyosha ofisi ya mkuu wa shule. Maumivu nilikuwa nayo hayakuwa yanaelezeka. Nijitahidi tu hivyo hivyo, nikakaribisha kwa heshima mno. Niliongea na mkuu kwa marefu sana. Akataka nisifanye hivyo mpaka nimpe taarifa Alvin ili ajue. Kama hutaki kunisaidia basi nitaondoka hata kwa kutoroka. Siko tayari kubaki hapa, ni bora niishie hapa kusoma, ila sio kubakia hapa. Kaniambia sasa hivi mikono yako haiwezi kufanya chochote, vipi? Nikiendelea kubaki nadhani itakuwaje? Unaweza usinielewe kwa sababu sio wewe ama sio mwanao. Niliongea kwa uchungu, sio kidogo. Nikiwa bado naongea, Alvin aliingia kwa mkuu tena bila hata kugonga hodi. Alivyoona tu akafunga ofisi na kuja moja kwa moja kwangu. Akafika na kunishika mkono, nikapiga kelele ya maumivu. Na sikuwa nataka aniguse hata kidogo. Samahani, nilikuwa naomba uniazime ofisi yako kwa muda na kuomba. Aliongea huku anatokwa na machozi. Kisha akasema naomba aliyefanya hivi asionekane kabisa ndani ya hii shule ndani ya saa moja. Mkuu akaitikia, nikashangaa tu hii nayo mpya. Mkuu kapewa amri na mwalimu wa chini. Au nazugishwa mimi poyoyo jamani. Niliinuka na mimi nitoke. Akanambia Amara, please, najua hauko sawa na una hasira sana kwa sasa, lakini nakuomba kidogo tu muda huu niongee na wewe na nikupe huduma ya kwanza. Alvin, sijisikii kabisa kuongea ninachotaka sasa hivi. Labda uniazime simu yako, unisaidie kujaza namba za dadangu. Nikutajie, siwezi kushika simu. Unisaidie niongee naye. Niliongea huku nalia. Alvin alitaka kunikumbatia, nikapisha pembeni. Sitamani hata unisogelee. Naomba tu unisaidie nilichokuomba. Amara, unataka kuongea nini na dada yako sasa hivi? Na hali hiyo? Naomba nitakuuguza mwenyewe. Nyumbani kuikaa sawa, utarudi shule. Hivi unajisikia unachokiongea? Yaani mwanamke wako kanivunja vidole vyangu, viganja vyangu. Afu nataka bado nijilete mwenyewe, yaani kwenye mdomo wa simba. Ili mwanamke wako animwagie mafuta ya moto, si ndio? Amara, nisikilize basi. Ni makosa tu, sio mwanamke wangu. Wewe mwenyewe unatambua moyoni mwangu ni wewe tu. Hebu usinipigie kelele, siko sawa. Kama unisaidii naomba uniachie niende please. Hivi Amara, unadhani nawezaje kukuacha kubaki shuleni na hiyo hali? Kweli? Ama kukaa mbali na wewe? Na ukizingatia mimi ndo chanzo, nawezaje? Yaani nawezaje unadhani? Huwezi kufanya chochote kwa sasa. Natakiwa ni kuwaisha hospitali na gari tayari imeshafika. Kama hautonisikiliza kwa hiari, nitatumia nguvu. Kwanza afya, baada ya hapo ni mimi. Sasa naomba tu usinichukie pasipo kujua ni kwa nini. Ghafla tu nilibebwa na kutolewa nje. Na nje kulikuwa na gari tayari. Nikakimbizwa hospitali. Nilikuwa nimejeruhiwa vibaya mno. Ilibidi nilazwe shuleni, madam alifukuzwa kazi. Akawa anampigia simu Alvin, simu zinakuwa nyingi mpaka Alvin akapokea. Na kumwambia naomba usinisumbue, niko hospitali. Nataka kukuona kwenye haya maisha milele. La sivyo na kuahidi nikikuona wewe dada, nikikuona nitakuumiza vibaya mno. Weka hilo akilini. Ha? Alvin, unadhani nitaondoka peke yangu? Sasa kwa taarifa yako, kama hutonielewa, nitakuchomea na wewe ufukuzwe kazi kwa kosa la kutembea na mwanafunzi. Aliongea kwa kujiamini. Sasa chagua moja na kusubiri. Akakata simu, alijua Alvin atatetereka apapatika kumpigia, lakini wapi. Akaanza kupata uoga na hakuwa na maisha. Ndo alikuwa ameanza tu maisha. Walinzi wakaja kumtimua, akaomba kwanza kuongea na mkuu, lengo lake amchomee Alvin naye ili wakose wote. Alipata nafasi akatoa maelezo, akaomba ushahidi, akawa hana. Akatoa tu muda ambao huwa tunakutana na location Bila kujua anamueleza, anayemwelezea anatujua vizuri tu. Alipomaliza kutoa maelezo akaambiwa anaweza kwenda sasa. Aliondoka huku ajui ataanzia wapi. Alizoea makazi bure. Kula pia mara nyingi alikuwa anakula chakula cha shule. Sina usiku ndo anajitegemea. Na alizoea ofa kwa Alvin. Mshahara wake akawa ananunua tu manguo kumvutia Alvin bila kujua kesho yake, yani haijui kesho yake. Mchana dada yangu alifika kabla sija kwenda kwa mkuu wa shule. Nilishampigia dada yangu kwa simu ya matroni. Hivyo nilijua tu atakuja. Alifika akaambiwa nilipo, alivyoniona alipaniki mno. Akataka kumuona aliyenipiga. Utadhani tunaishia mme. Alvin alimtizama na mimi nikamtizama kisha nikaangalia pembeni. Alipewa majibu aisee, alisema hapana, huyu mtu anaonekana hajampiga kama mwanafunzi. Kamtumia tu hiyo mwanafunzi ila. Alikuwa na uadui mkubwa sana. Akaanza kunihoji maswali. Nikawa nimenunua tu hata siongei. Akajiongeza. Alvin alikuwa makini kuhakikisha siondoki. Alipotoka tu kufuata sindano zangu chumba cha dawa, nikamwomba dada tutoroke tena nyumbani. Nikatibiwe kwetu. Shule nitarudi kufanya mtihani. Wataniua. Niliongea hadi machozi, dada akahisi kabisa siko salama huko shuleni. Alikubali. Sindano zilivyokuja nikachomwa na ya usingizi eti nisisikie maumivu muda mrefu. Nilala ila dada tayari nilikuwa nimeshamtonya. Na Alvin aliamini sasa kwa muda huu niliolala akimbia aoge aniwahi kabla sijaamka. Alipotoka tu dada akaagiza nesi amchukulie chakula, afu yeye akanibeba akamlipa mtu. Wakatoka akanipakia kwenye gari. Safari ikaenda mpaka airport. Akawa tayari kashaandaa gari, ikapaki mahali, akatoa maelekezo tukafika Arusha nikiwa fahamu zimeanza kuja. Nilipelekwa moja kwa moja nyumbani. Baba alivyoniona aisee, alikubali bila, yani bora nisomee nyumbani. Atanitafutia walimu wazuri tu, maana bado miezi 4 tu tufanye mtihani ya mwisho. Alvin alipigiwa simu kwa hatupo. Alimpigia dada simu, dada alizima simu, anakuja tu kuwasha simu hivi, yani calls Alvin kama zote. Alipokea na kusema ni maamuzi ya mgonjwa, hana furaha na huko tena. Bado muda mchache tu aingie kwenye mtihani yake ya mwisho. Hivyo tutamtafutia walimu waendelee kufundishwa hapa hapa nyumbani. Huku atakuja kufanya mitihani. Nadhani tumeelewana. Alvin alivurugwa sio kidogo. Walimu tena akaamua kucheza game. Siku zilikwenda, zilipita kama wiki 2, angalau nikaweza hata kushika peni. Japo kukunja vidole nilikuwa napata shida sana. Nikawa najikaza tu hivyo hivyo. Jioni nikaletewa mwalimu kuja kumtizama mwalimu mwenyewe ni Madam Jessica. Nilivunga tu, tukasalimiana vizuri. Alikuwa anajua kufundisha kweli kweli, alinitendea haki. Ila kila akitaka kuongelea swala la Alvin na mchenga. Siku ya tatu kuja alinifundisha, alikuja na surprise. Siku ya tatu kuja kunifundisha alikuja na spray. Kapulizia ikawa imenichafua. Bahati nzuri nyumbani tulikuwa mimi na yeye tu. Nitapika mpaka nikamwomba nimpe nguo zangu hizo. Harufu yake leo imenishinda. Akashangaa sana na kuniuliza una mimba? Nilishtuka tena, nimeshtukia amenishtukia wakati hata nyumbani hawajui. Nilitulia kwanza bila kujua ndo nampa jibu zaidi Jessica. Nilikataa, nikatafuta mada nyingine. Alibadilisha nguo zake nikaziweka nje kabisa. Aliomba aziweke kwenye mkoba wake. Ataondoka nayo, nikakubali, ila mkubwa ni kwamba aweke mbali. Na yeye nikamlazimisha kuoga, akaoga. Akavaa nguo za dadangu ziligoma. Alipotoka hapo hakuchelewesha, akampa taarifa kaka mtu. Alvin alipanic. Haelewi ni yake ama kuna mtu tena. Akajuta tu. Akimpata Eliza ataujua ukweli. Lazima atakuwa anajua, ila bila kumtisha Eliza hatosema. Alimtuma mtu akamuita Eliza aende ofisini kwa Alvin. Kweli alitii. Alipofika akauliza swali la mtego tu. Samahani Eliza, unaweza kunisaidia jambo? Natakiwa kuandikisha kadi ya kliniki. Nahofia mara ni mwanafunzi. Yeye kwenda italeta ukakasi na siku zimeenda. Nataka nikachukue kadi wamjazie ili niandae dokta wakiwa wanaenda kumpima nyumbani kuepusha mengi. Sasa sijui miezi ni mingapi. Taarifa simpati. Yaani sasa hivi simpati.
Eliza bila kujua akajikuta akaropoka, yani wewe ndo baba mtoto na hujui, sasa mimi nitajuaje? Maki hakuniambia miezi siku nilijua ana mimba. Ni ile alokuja kwako kujulisha na tulikubaliana na akitoka huko tutaongea. Alirudi akiwa hayuko sawa. Kulivyokucha pia kuwa sawa, aliniomba nisimuulize kitu, nimwache. Akiwa sawa ataniambia mwenyewe. Na Jumatatu yake ndo akaamkia kupigwa mpaka kupelekea kuondoka kwanza shule. Sijui mambo ya miezi kwa kweli, sijui. Eliza alimaliza kuongea anashangaa kuona Alvin analia. Naye akaona ujinga huu. Kila mtu anamwacha kwenye mabano bila kujua chochote. Acha amuoneshe tu Alvin. Hivi teacher, mbona siwaelewi? Hebu mniambie tatizo. Eliza, samahani sana na kuomba nitoke, nikirudi nitakujibu maswali yako yote sasa hivi. Sasa hivi yani sitakujibu kwa ufasaha kabisa. Eliza alichoka akaamua sasa kusubiri michanganyo yetu itulie. Alvin alimpigia Jessica. Halo Jessica. Wifi yako nimempa mimba na anatambua kama ana mimba. Ila kanificha, na sababu hakuficha ikabidi aseme tu ukweli. Japo alipanga hatosema, ila akaona asipomtafuta msaada atajikuta ananikosa mimi na mtoto. Dada, sijui nifanyaje hapa. Nilipo sielewi dada. Mimi hapa jioni hii naenda kutafuta usafiri, kama nitapata ndege sasa hivi nije nikaongee naye. Si kusudi dada, ni huyu mpuzi alinichoma. Alinichoma lile sindano nikawa sina nguvu mikononi tu. Lakini Amara hajanipa hata dakika moja tu nimuelewesha. Kaka, hilo peke yangu siliwezi. Kosa lako kaka da ni kubwa mno. Namba zaidi hiki kipindi kigumu sana kwa wifi. Maskini, yani mitihani iko mbele yake, mimba na inahitaji utulivu. Haitaki kuwa na mawazo. Bado kamchiti, bado viganja vyake havijakaza jamani, namhurumia kweli. Dada Jessica, mimi mwenyewe naumia, najua hayuko sawa kabisa. Bila kurekebisha hili mapema, naweza kumuumiza ninayempenda vibaya mno. Mbaya zaidi na mtoto asije akawaza tu kutoa dada, yani asije akawaza kutoa. Yani niko tayari kumlinda kwa gharama yote ile, yeye na mtoto. Na mitihani atafanya bila shida. Naomba tu tumbo lisitokeze mapema dadangu. Kaka wewe njoo, lakini kwenye hili tumshirikishe kaka Albert na mama. Sisi wenyewe huenda alikatushinda kwa sababu hataki hata kusikia yani tu hilo jina lako. Na huyu mtoto hataki hata yani hata spray anti yake. Ni anatapika mpaka nimejuta. Imebidi nibadili hapa, sijui hii yani ataipenda hata sielewi. Ah, dada sijui yani najisikiaje. Yani kuitwa baba. Yani ukiongea hivyo natamani hata ningemuona Amara wangu. Nimtunze mwenyewe. Yani nishuhudie yani timbwili zote. Yani sijui mwanangu atakuwaje da. Kaka, yani sasa hivi waza kwanza hii kesi ulionayo. Unajua hataki hata jina lako litoje mbele yake. Da, Jessica, naogopa sana. Acha niongee na mama mdogo basi kama itawezekana aje kabisa huko huko ili tujue tunafanyaje. Saka akafanya hivyo, lakini pia nimepata ndege ya saa 3 usiku na kuja dada. Alifika Arusha akapokelewa na dada yake huo huo usiku. Hawakulala. Wakaanza kujadili namna ya kuongea na mimi. Walivyoona wazo lao liko sawa, ndio wakaingia kulala. Lakini Alvin alikosa usingizi. Aliwaza hajui mimi kama nimepata hata huo usingizi. Au nawaza nini? Mpaka kuna kucha. Hajaonja kabisa usingizi. Nyumbani waliondoka wote, walivyoona tu Jessica kaja dada wa kazi alikwenda kuhemea huo muda ndo time ya Jessica aliingia akiwa sawa. Akampaka kakake nje. Alifika leo yuko dawa. Yaani yuko sawa kabisa. Akanifundisha, baadaye akatoa leso kujifuta. Kumbe ile leso ilikuwa na spray yake ile mbaya pale pale. Kikaumana. Nitoka nduki kurudisha chenji mpaka nguvu zikaniisha. Nikiwa nahangaika kujiinua nirudi sebuleni, nashangaa nasikia harufu fulani kama naijua. Kweli alikuwa Alvin. Aliniinua nikawa sitaki, akalazimisha mpaka nifikie sebuleni. Cha kwanza akanilazimisha kunikumbatia mpaka aliporidhika ndo akaniachia na kuanza kunikagua mikono. Alinikagua huku tunavutana. Alvin, kwa nini unapenda kunisumbua jamani? Mbona nimekuacha na mtoko kwa yani? Kabla hata sijamaliza kuongea Akaniwahi mdomoni, yani huyu mbwa. Ningejua nisingeswaki. Baada ya kurudisha change ili siku nyingine ajifunze. Nilichukia hata hakujali. Alipotosheka akaniachia akiwa kaiva. Alinitazama kwa huruma na kupiga goti chini. Ananiambia nisamehe sana Amara wangu. Sikukusudia, naomba usinichukie. Nahitaji kukuelewesha. Alinifanyia ushenzi ndio maana nikawa hivyo. Kuna kitu alinifunga ghafla nikajikuta sina nguvu kwa juu. Akajichukulia sheria. Naomba mke wangu nielewe. Naomba nije kutoa mahali wiki hii. Ukishamaliza tu mtihani tufunge ndoa Amara wangu. Alvin, naomba utoke. Sitaki hata kukuona. Umeona ndoa kwa kuwa nilikuwa naitaka basi, unataka utumie kama kigezo sasa cha kunichota. Ili nikawa nateseka kila siku sasa hivi ni hujanioa. Hujulikani hata sisimizi yani na nyumbani kwetu. Unapiga matukio, ukinioa si ndio yani nitakoma. Ah, sitaki tena. Maisha sio lazima kuolewa, sitaki. Na sitakuja kutamani tena. Amara, najua kabisa nimekuumiza mno. Lakini tusifike huko please. Kumbuka tayari tumeshaanzisha familia. Mimi sitakuumiza kama unavyofikiria. Ila utaniumiza kwa kiasi unachofikiria wewe, si ndio? Amara wangu, sijamaanisha hivyo. Nakupenda mno. Ni kwa kuwa hujui tu. Niambie basi nifanyaje? Nisamehe mke wangu. Niambie nifanye nini ili unisamehe. Ah, naona unanisumbua tu. Mke mke, kwa ndoa gani? Amara, najua sio rahisi kunielewa. Ila siwezi kukuacha hata usemaje. Kama ni adhabu nipatie, lakini sio kuniacha, sitokubali. Nimefurahi angalau hata leo nimekuona. Jioni mama atakuwa huku. Naomba uandae nyumbani, tunakuja, naleta mahali. Muda bado ni mwingi. Hata kama utajificha lazima utagundua kama una mimba. Kabla hatujaleta taharuki kwa familia ni vyema nikafuata taratibu. Wewe jiongeleshe tu mwenyewe. Mimi nimesema sitaki tena. Hakunijibu akatoka tu. Akiwa analia na mimi sikujali. Kwanza nilikuwa na njaa. Nilikuwa natafuta chakula nile. Nikiwa nahangaika akaja na chakula huko huko jikoni kwetu, yani kajipa uhuru kama vile kwao. Kumbe kaja na chakula, akaja na chakula changu pendwa na juisi ya ukwaju. Nilikuwa nakataa huku na meza ya mate. Aligundua na kitaka, akakiacha akatoka. Kumbe kijana kajibana sehemu achungulie kama nitakula. Kweli nilichukua nikaanza kula kama vile na siku tatu sijala. Ilikuwa miogo, kachumbari ya pilipili na juisi yangu ya ukwaju. Nilikula jamani, nikajikuta nimefurahi vibaya mno. Nilimaliza miogo minne ya na juisi. Nikatoka nikiwa naomba kwa furaha kabisa. Alvin akatokeza, nilishtuka. Huu vipi tena? Nilivunga tu. Akasema huyu atakuwa dume. Sio kwa miogo hiyo. Nimekuwekea bili. Namba haziandiki, atakuwa anakuletea kila siku. Hapo hata sikujibu jeuri. Niliwahi kuchukua namba mpaka Alvin akapata tumaini. Alvin, kwani miogo imeisha? Hawezi kuleta mwingine sasa hivi? Niliongea huku nashusha sauti kwa uoga. Amara wangu, hata kama imeisha kwa ajili yako itapikwa sawa mke wangu. Wewe toa tu oda, unataka ngapi? Na kama kuna kingine unataka niambie, nitashughulikia. Tukiwa tunaongea mlango wa sebuleni si ukafunguliwa. Nyie nyie. He. Alikuwa baba. Nilihisi sebuleni ndogo ghafla, alinitizama na zile hofu zangu akajua kabisa hapa aliyepo sio. Alvin alisimama, akasalimia, mzee akamzumu na kuitikia. Mzee alipoona utambulisho hakuna, akaamua kupeleka chumbani na kuamua na kwamba nimfuate. Nilimfuata nikiwa na hofu mno mpaka chumbani kwake kabla hata hatujakaa. Akaniambia unaweza kuniambia wewe ni nani? Baba. Nikaanza kubabaika. Akavuta mkanda, akanitandika nao. Nilipiga ukunga. Kumbe Alvin alisikia, akajichanganya kufuata sauti mpaka akafika mlangoni. Akaomba akiwa nje ya mlango aongee. Mzee akatoka na mkanda akamshushia. Alvin hakukwepa, akamwambia tu baba, nipige sitokwepa, nina makosa lakini naomba ukimaliza baba nipe nafasi tuongee. Mzee alimpiga mikanda kama 8 ya maana. Hakukwepa hata mmoja, yote ilishia mwilini. Mzee akamwambia nifuate. Walitoka wote mpaka nje, sikujua hata wamekwenda wapi.
Nilikuja kujua baadaye mzee alikwenda naye mbali kidogo na mji wakaenda kuongea. Na Alvin akasema mpaka kuwa nina mimba, na hapo mzee hakunitaka tena. Akaambia aondoke na mimi. Yeye hawezi kulea familia ya mtu. Alimdadisi kwanza kujua uchumi wake. Alivyojua tu akarudi naye eti niondoke kabla hajanipasua. Nishangaa naondokaje kwetu yani. Lakini kwa muonekano wa mzee tulitoka kunipa onyo. Niliondoka. Unadhani yeye ndo dhani mkimbizi. Niliondoka na Alvin, njia nzima tulikuwa kama mabubu. Tulifikia kwa wifi Jessica, alitupokea vizuri. Nilimwona Alvin ile mikanda nikaona nimsaidie japo tuna ugomvi. Niliomba kuchemsha maji. Wifi akasema nikae tu atampashia. Alichemka nikamsogelea nikamwambia, Alvin naomba nikukande. Mkanda baba unauma. Bila hivyo hutaweza kulala. Alinitizama akanivuta karibu yake zaidi. Haya maumivu sio makali kama maumivu ya kukasirikiwa na wewe. Moyo jinsi unavyoniuma hujui tu. Alvin, mimi niko serious. Acha kuleta ngonjera kwenye maumivu. Kwani Amara kwa kunitazama anaonekana natania? Niko serious mno, ni kwa sababu maumivu yangu yako moyoni mwangu. Huwezi kunielewa Amara wangu. Alikubali nikawa na mkanda. Amara, hivi unanikanda au unanitekenya? Acha tu mke wangu. Unaonekana kunionea huruma. Hapa natekenyeka tu. Nilichoka nikamjibu tu huna maumivu. Nikarudi sebuleni nikawa nimekaa. Aliingia Ifi na mama. Nilijikaza nikamsalimia kwa uoga. Ajabu akajibu na kumalizia mkamwana. Nikajiongeza kabisa ndo mama mdogo wake. Make hana wazazi. Alvin alitoka alifurahi mno kumuona mama yake mdogo. Mimi nilipelekwa kupumzika familia ka fariji wakasalimiana pale na kuona sio sawa kulala bila kumalizana na baba. Wakatoka jioni hiyo saa moja moja hivi, walikuwa mama mkwe, mkuu wa shule na pacha wake Alvin naye aliingia nyumbani. Tukabaki mimi na wifi tu. Walikwenda, bahati ilikuwa upande wao, mzee alikubali kuwapokea. Waliomba msamaha, wakatozwa faini na mahali kila kitu kikalipiwa. Ni kwa jukumu la Alvin. Lakini nikawa jukumu la Alvin, lakini nitakiwa kurudi nyumbani mpaka nikamaliza mitihani ndo waje kunichukua kwa ndoa. Alvin alitamani kupiga ila jicho la mama mdogo wake. Alvin alitamani kupinga ila jicho la mama mdogo wake lilimpa onyo. Akaamua kuvunga. Walirudi muda ukiwa umekwenda sana. Mimi nishapitiwa na usingizi kitambo. Alvin hakutaka kunisumbua, aliamua kuniacha nilale tu. Akalala kwenye sofa. Kulivyokucha niliamka nikajikaza. Nikawa namsaidia mdada wa kazi. Wifi alivyoamka tu akalalamika hataki nishike kazi kwa hali yangu. Nikajitetea hapo, Alvin naye akaamka. Na wengi eti hanioni. Wifi akamwambia bro lala. Wifi yupo, jana usiku kucha hajalala, yani hujalala. Na tumeamkia prika. Pumzika. Nilibaki kutoa tu macho. Wifi, mmeo hakulala kabisa jana. Naomba uende naye ili alale, vinginevyo atakosa usingizi. Kuja kukuchungulia kila muda kama upo. Niliamua kwenda na Alvin, nilifika nikajitupia kwenye sofa. Amara, naomba ulale kitandani. Sitaki kama wewe utalala pia kitandani. Sawa, na mimi nitalala. Alvin alinitizama tu. Akaamua kuongea, mimi nikilala hapo na wewe sitaweza kuvumilia. Uniahidi tu kama nitapanda kitandani. Ikitokea nimezidiwa utanipa? Nikamwambia uzidiwe unaumwa. Amara acha utoto. Nijibu tu, ukikubali mimi napanda, tena bila shaka kabisa. Na mimi kama utalala kitandani ndo nitakusamehe robo tatu. Alvin alinitazama jicho la nimhurumie. Na mimi ndo kwanza nikapanda kusikilizia atafanya maamuzi gani. Alipanda kwa tahadhari sana. Akaamua kunisimulia yaliyojiri huko. Baada ya wote tukapitwa na usingizi. Tumekuja kuamka mlango unagongwa. Alvin ndo alisikia akaamka. Kufungua alikuwa ni mama mkwe kaleta supu. Alvin hajui mwenzio. Alvin, hujui mwenzio ana mtoto tumboni, anatakiwa kula kwa wakati. Wewe kweli nikikuachia utasimamia vizuri kweli wewe? Ama wewe unajua kusimamia kampuni zako tu? Samahani mama.
Nilipitiwa na usingizi, niliamshwa ndo kushtuka muda umekwenda. Nilikula kama nafukuzwa, yani hapa kwenye kula ni hatari. Nilikuwa siwezi kula taratibu, na nilikuwa nakula mno. Waliniongeza siku unga nikala. Siku zilikimbia. Nirudisha nyumbani, siku ya mtihani nirudi kufanya mtihani yangu. Nilikuwa nimenenepa. Graduation nilikataa kufanya. Nilikuwa nachoka sana, lakini Alvin alipinga. Amara, naomba usiniache. Hii ni sikukuu ya kipekee sana kwetu. Tutaisimulia. Naomba ufanye tafadhali, nitakuwa nawe bega kwa bega. Alinibembeleza hadi nikakubali. Siku ya graduation ndo nikajua kumbe Alvin ndo mwenye shule. Wadada wakawa na mmezea mate tu. Nikawa na wazoom tu. Tulipotoka nilikuwa hoi, miguu imevimba, nilishindwa kuondoka. Alvin anaongea na mzee nipumzike, yeye atanirudisha nyumbani. Mzee alikubali. Shem zangu wote wawili walikuwepo. Nilikuwa nadekezwa mpaka raha. Siku hazigandi, siku ya ndoa ilifika, nilifungishwa ndoa. Nilikuwa na amani, ila usiku nikianza kuogopa. Jamani, toka aniumize. Sikuwahi kurudia. Alijitahidi kuniandaa kidume na kuniondolea hofu. Ilimchukua muda sana kuniweka sawa. Ila kitu ilikuwa tamu. Yaani sikuamini. Maisha baada ya ndoa kwa kweli ni matamu. Nasubiri kujifungua tu sasa. Mniombe jamani, nijifungue salama. Jamani, huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya Teacher Alvin. Mimi naamini ni mengi umejifunza, umeenjoy, umeelimika, umeburudika. Jamani, asanteni sana. Mwisho wa simulizi hii ya Teacher ni mwanzo wa simulizi nyingine ambayo nitakuletea hapo kesho. Basi asante sana. Kama bado hujawa chama langu, bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Trishi. Asante.